Zile taasisi zilizoshinda na kuona ni kwa namna gani wanaweza kuyatekeleza, lakini kwa sababu bajeti zimeshapita, yawekwe kwa namna ambavyo hayataongeza gharama halisi ambazo zimekwisha kukadiriwa. Mojawapo ya mambo ambayo tulikuwa tufanye ilikuwa ni kuaidha kutia sahihi au kuwa na alama ambayo tunaweka kuashiria kwamba mradi imepita na sasa fedha zinaweza kuachiliwa kwa ajili ya kutumika. Na kwa hiyo imeandaliwa kwa mfano wa hundi zenye thamani ya mradi ambao kila taasisi inaenda kutekeleza. Kwa hiyo katika hatua inayofuata tutakuomba wakabidhi wale washindi, ikiwa kama ni mfano, na hichi ndio kiasi cha pesa ambacho watakipata bila kupunguza au kuongeza.
Kwa wale ambao wamepata huu mradi, miradi mbalimbali, nasikia kuna vikundi vinne, kuna kikundi cha ufugaji nyuki, kuna kikundi cha kilimo mseto cha kakao, lakini pia kuna mradi wa mbio za hisani kwenye ile hifadhi ya Duma, na pia kuna urejeshaji wa uoto kwenye mto Mkwambi. Kwa hiyo hii miradi ambayo mmeipata, kama nilivyosema, nyie ndio mnakwenda kutuangusha au kutuinua. Lakini kwa sababu nyie ni vinara wa uhifadhi, sina wasiwasi na waliopata mradi, ingawa sijawajua, nitawajua baadaye, lakini sina wasiwasi nao. Naamini kwamba huu ndio mwanzo na ndio chachu ya kuendelea kuhifadhi mazingira kwenye hili bonde la Kilombero kupitia mfuko wa wenzetu wa AWF, na watakwenda kupata mafanikio ambayo yatawafanya hata waongeze pesa nyingi zaidi kwenye mfuko, ili watakao kuwa wanaomba sasa basi wapate kwa wingi na mpate ile ambayo mkiitumia kweli mnapata matokeo mazuri kwenye masuala ya uhifadhi. Na pia niwaombe wenzangu hao wakuu wa idara ambazo nimekuja nimeona kuna maendeleo ya jamii, kuna watu wa kilimo na mifugo, lakini pia kuna watu wa misitu. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja kwenye suala hili la uhifadhi katika bonde la Kilombero. Tuhamasishe wananchi wetu, tuhamasishe wakulima wetu umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Lakini pia kila mmoja, wataalamu hata wananchi, kila mmoja anatakiwa kuwa mlinzi wa ile misitu. Unapoona kuna sehemu mtu ameingia na uelewelewi, toa taarifa kwenye uongozi, ili angalau kabla ya msitu haijaharibika, basi angalau viongozi wafike pale na kwenda kuzuia uharibifu wa mazingira. Sasa utashangaa msitu unaharibiwa, hamna hata mmoja aliyetoa taarifa wala hamna anayefahamu, mpaka msitu tayari msitu wote ule umeshakuwa kipara. Hii inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu hasa kwa jamii, kwa jamii ambazo zinatuzunguka kwenye swala la uhifadhi wa mazingira.
Mimi nawahakikishia kwa uzoefu nilionao katika kazi za jamii, tutaleta kitu ambacho mtakifurahia na tutajiongeza kama KOCD kuwainua wale watu kiuchumi. Asante sana.